Ustadi na mbinu za ufundishaji na ujifunzaji shuleni. Katika kutekeleza afua hii, serikali imeweka mkazo katika kuhakikisha walimu wanapata ujuzi wa kisasa unaohitajika katika kufundisha masomo ya sekondari kwa ufanisi zaidi. Aidha, utekelezaji wa afua hii hupimwa kupitia kiashiria namba 9 cha matokeo ya mradi ambacho kinaitaka serikali kuhakikisha kwamba walimu wa shule za sekondari wanapatiwa mafunzo maalumu ya matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji. Mafunzo haya yanawahusisha walimu kutoka shule mbalimbali nchini yakiwa na malengo yafuatayo. Moja, kuwajengea uwezo wa kutumia vifaa na rasilimali za TEHAMA darasani. Mbili, kuongeza ubora wa utoaji wa elimu kupitia mbinu shirikishi na za kidijitali. Na tatu, kuimarisha matokeo ya ujifunzaji kwa wanafunzi kupitia matumizi ya teknolojia. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yametekelezwa kwa awamu tatu kwa kuzingatia kanda saba zilizopo. Katika awamu ya kwanza iliyofanyika mwaka 2022-2023, walimu wapatao 500 kutoka kanda ya kati na kanda ya kaskazini walipatiwa mafunzo haya. Awamu ya pili ilikuwa ni 2023-2024 ambapo walimu 2632 kutoka kanda ya Ziwa, kanda ya Magharibi, kanda ya Kaskazini na kanda ya Kati pia walipatiwa mafunzo haya. Na awamu ya tatu ambayo ni ya mwisho ya mwaka 2024-2025 ambapo mafunzo yamefanyika katika vituo viwili. Kituo cha kwanza ni kituo cha Chuo cha Ualimu Tukuyu Mbeya. Mafunzo yalifanyika tarehe 14 hadi 18 Julai 2025 na washiriki wapatao 941 walipatiwa mafunzo haya. Na kituo cha pili kwa awamu hii ya tatu ni hapa tulipo, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika Chuo cha Ualimu Morogoro. Na mafunzo haya yalianza tarehe 22 na yanahitimishwa tarehe 26 siku ya leo Julai 2025, na washiriki wapatao 929 wameshiriki mafunzo haya. Hivyo kwa ujumla washiriki wote waliopatiwa mafunzo katika awamu hii ni jumla ya walimu 1868.